Naam, hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara ya kwanza na unajiunga nasi Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele pata zetu update za kila wakati. E bwana, moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito bwana for this time ambayo inamhusisha mtu mzima Harmonize Rajab Abdul Karim Mticha Konde, Jeshi Tembo aka Baharesa, unaweza kumuita for this time wanajiita Baharesa bwana. E bwana, Harmonize pamoja na Kajala bwana, penzi lao limeweza kurudi upya kama ilivyokuwa hapo zamani. Na penzi bwana, ila hapa watu wamekuwa ni watu wengi sana ambao wameshangazwa nalo kutokana na jinsi ilivyoweza kurudi. Imekuwa ni penzi moja, limeweza kuwa ni penzi moja ambalo bwana limeweza kuwashangaza watu wengi sana, limerudi kwa spidi sana na mapenzi yao bwana yameweza kuwa yameweza kukolea kama ilivyokuwa hapo awali. Tena unaweza kusema kwamba yameweza kuwa yamekolea tofauti na hapo mwanzo, maana sasa hivi bwana mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni yakiwahusisha wawili hao yamekuwa ni mambo makubwa sana bwana. Msanii bwana Harmonize baada ya kuweza kumrudisha Kajala, unafahamu kwamba aliweza kumnunulia zile gari mbili Range Rover nyeusi pamoja na nyeupe. Sasa bibi Kajala Frida Masanja ameweza kuruka live bwana, ameweza kuruka live Insta live akitoka bwana sokoni, akitokea sokoni na kuingia nyumbani kwake kwa Harmonize pale Konde Gang. Kuweza kuingia na gari ambayo bwana aliweza kununuliwa na Harmonize, ambao gari hapo bwana ndo anatamba nayo for this time, anakula nayo bata sana, anazunguka nayo gari hapo bwana ni ile Range Rover ile nyeusi, ndo amekuwa gari ambayo anapendelea sana Kajala kuzunguka nayo katika misele yake. Sasa bwana, tukio hili hapa bwana limekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii kutokana bwana na nguo ambayo ameweza kuivaa bibi Kajala wakati akitokea bwana sokoni, ambapo bwana alikuwa ameenda maemezi, ambapo bwana katika gari hapo bwana baada ya kuweza kufika alionekana bwana kuna kikapu ambacho ameweza kuemea, and then sasa nguo ambazo amekuwa amezivaa bibi Kajala Frida Masanja ndizo basi zimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Nguo bwana ameweza kuvaa nguo bwana ni nguo kama ya ndani ya nguo ambayo anatakiwa ivae wakati upo maeneo ya nyumbani. Sasa nguo hapo bwana alienda kutoka nayo maeneo ya nyumbani na kwenda mpaka sokoni. Sasa hii imekuwa ni gumzo kubwa kwa Kajala, ambapo bwana tumekuwa tukimuona mara kwa mara amekuwa ni mtu ambaye bwana haendani bwana na vitu vyake ambavyo anavifanya kutokana na umri wake. Tunamuona kwamba Kajala bwana ni mtu mzima na ni mtu ambaye ana umri mkubwa na ana mtoto mkubwa Paula Kajala. Tunaweza kusema kwamba ni mtoto ambaye ni binti ambaye ameshaweza kukua. Yani Kajala ameshaweza kukuza, lakini mambo ambayo anayafanya mbele ya mwanae yamekuwa yanawaacha watu midomo wazi na kudai kwamba Kajala ndiye mtu ambaye bwana anamfunza ama matendo mabaya mwanae Paula. Ndivyo basi tunazidi kumuona Paula naye mambo yake yamekuwa ni mambo ya kimitandao mitandao, kila kukicha tumekuwa tukimuona Kajala akiruka Insta live, mara yupo na mwanae, mara mwanae ameruka Insta live, ila mambo anayoyafanya bwana yamekuwa ni mambo ya ujana, tofauti bwana na umri wake. Kama nilivyoweza kuambia bwana, umri wake Kajala ni umri ambao ni mkubwa kidogo, tofauti na mambo ama matukio ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu hiki hapa bwana ambacho kimeweza kutokea leo hii bado kinaendelea kudhihirisha kwamba Harmonize na Kajala wameshaweza kurudiana, lakini bado hatujaweza kusikia kauli ya kila mtu kati ya wawili hao hapa bwana kuweza kutamka rasmi kwamba wameshaweza kurudiana ama vipi. Zaidi ya kuendelea kuona mambo ama matukio ama mapicha ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Zewei bwana, hapo jana tumeweza kuona bwana Harmonize ameweza kuingia Insta live akijirekodi, huku nyuma yake bwana kulikuwa kunaonekana mkono akiwa anashikwa. Mkono hapo bwana ni mkono wa kike, ambapo bwana kucha zake ni ndefu na zikiwa zimepakwa rangi. Sasa sauti kasikika kwa pembeni ni ya Kajala, na ila mkono tu ndio unaonekana, lakini kichwa kionekani. The way tena kama siku mbili tatu zilizopita Harmonize alikuwa anaondoka anaenda kazini akiwa anatoka nyumbani. Aliweza kuonekana bwana akirekodiwa na sauti ikisikika ni ya Kajala. Yani Harmonize anamuaga Kajala kwamba anaenda kazini, na Kajala sauti yake inasikika kwamba anamuaga baby bye. Sasa hivi bwana, haya matukio yamekuwa ni tukiyajumlisha moja kwa moja, basi tunafahamu kwamba na tunaamini kwamba Harmonize na Kajala wameshaweza kurudiana kutokana na haya matukio ambayo tumekuwa tukiyakusanya na kuendelea bana kuyafikiria, yanajionyesha zaidi kwamba Harmonize na Kajala tayari wameshaweza kurudiana, kwamba ni dhahiri kabisa inaonekana na kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Na pia ukiingia katika Instagram ya KAJALA, KAJALA aliweza kuposti bwana leo hii, ameweza kuposti clip ambayo inamuonesha ameweza kununuliwa zawadi na Harmonize. Sasa zawadi hizo hapo ameshaweza kuzipokea KAJALA na kuweza kumshukuru Harmonize baada ya kuweza kuweka clip Instagram. Katika zawadi hizo hapo bwana ni vile vitu vya samani samani ambavyo bwana ameweza kufanyiwa shopping kutoka kule Dubai, na kuweza kumshukuru Harmonize. Pia na Harmonize naye bwana kupitia Instagram yake aliweza kuweka clip ambayo bwana alikuwa amerekodi chumba chake. Anaweza kuzungumzia chumba ambacho analala yeye pamoja na bibie KAJALA Frida Masanja. Chumba hicho hapo bwana kinaonesha bwana kitanda ambacho anakilalia cha kwanza, alafu cha pili bwana kinaonesha bwana kuna picha ambayo ipo bwana ukutani. Picha hii hapo bwana ni ya KAJALA. Picha ambayo inamuonesha KAJALA bwana akiwa amependeza kweli kweli, akionekana bwana yupo katika ubora wake. Sasa picha hii hapo bwana ama clip hiyo imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, na yenyewe bwana ikazidi kwa watu kuwafanya waweze kujua na kuweza kuunganisha matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii na kuamini kwamba Harmonize na KAJALA bwana penzi lao limeshaweza kurudi upya, lakini bado tunasubiria tu tamko lao rasmi la Harmonize na KAJALA. Bado maana bado tujaweza kusikia KAJALA kwamba ametamka kwamba amerudiana rasmi na Harmonize au Harmonize kutamka kwamba ameshaweza kurudiana na KAJALA, zaidi ya kuona matukio kama ambayo nimeweza kukusimulia. Lakini kwa upande wa Mwijaku, huu ni chawa, tunaweza kusema mchawa ama msemaji mkuu. Yeye anajiita bwana msemaji wa Instagram, ama rais wa Instagram. Yeye bwana kwa upande wake moja kwa moja bwana amekuwa akidai kwamba Harmonize na KAJALA wameshaweza kurudiana, wameshaweza kurudiana hata kabla ya mwezi huu hapa kuingia. Yani sasa hivi tunavyozungumza Harmonize na KAJALA wanakimbilia kumaliza mwezi waweze kurudiana. Na hii ni baada ya kuweza kuimba ngoma ya You ambayo Harmonize aliweza kumuimbia direct bibia KAJALA Frida Masanja. Baada ya hapo bwana waweza kurudiana, lakini mapicha kama ambayo naweza kuwazungumzia yalikuwa bado hajaweza kuonekana. Sasa Mwijaku aliweza kututolea siri hapo bwana. Kama tunavyomfahamu Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye hawezi kuvumilia kuficha vitu, amekuwa ni mtu ambaye anaumbua vitu. Hata kama Harmonize amefanya kitu fulani amekuwa akiumbua na kuweza kuweka mambo yote bayana. Kuhusiana na Harmonize akiwa kama upande wake kama msemaji wake au kama chawa wake, kutokana basi na the way ambavyo bwana Harmonize anaishi for this time. Lakini kwa upande bwana wa WCB wameweza kushangazwa na tukio hili hapa, kwani walikuwa hawaamini kwamba siku moja Harmonize na KAJALA wanaweza wakarudiana tena. Sasa mambo haya yamekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Hata na wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wameshangazwa sana na tukio hili hapa kutokana bana na jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana. Jambo hili hapa liweza kuenda kuwa viral sana, ambapo bwana baada ya kuweza kuachana Harmonize na KAJALA tuliweza kuona bwana Rayvanny aweza kumwimbia nyimbo Harmonize, Harmonize naye akamwimbia nyimbo KAJALA akimsihi aweze kumfanya mwanae bwana aweze kumwadabisha, aweze kutokana, aweze kuachana na bwana na mambo ambayo amekuwa akimfunza, mambo ambayo naweza kusema kama ni tabia mbaya, kama ambavyo naweza kukwambia kwamba KAJALA pamoja na Harmonize, KAJALA pamoja na mwanae wamekuwa wakiruka Instagram, mara wakikatika, mara wakicheza nyimbo, vitu ambavyo vinaonyesha kama vipo katika mambo ya ujana, utofautiana na umri wake KAJALA. Sasa ni mtazamo wako, tupie maoni sehemu ya section, tuambie una mtazamo gani. Then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.